Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Makamu wa Rais Dr. Mpango oye!
Oye!
Majaliwa safi!
Safi!
Majaliwa oye!
Oye!
Mimi nasema nawashukuru nyinyi kwa sababu bila nyinyi huko nisingefika. Nisingefika kwa namna yoyote, ni kwa sababu yenu. Na ndio maana nasema mimi ninachowaahidi ni kuwatumikia na kuhakikisha kwamba shughuli zote za msingi zinakwenda. Tunachohitaji ni ushirikiano. Manake tuna hakika wote tumeongea changamoto hizi, lakini changamoto hizi lazima fedha itoke huko. Sasa huko inakotoka lazima kuwe na ushawishi. Hili nitaka niliweke vizuri sana ili tupate picha nini pengine inawezekana. Mimi hata ofisini sikai kabisa, kwa sababu wanaposema rais yuko huku ni wepo, waziri mkuu yuko huku ni wepo, makamu yupo huku ni wepo, lakini pia nihakikishe kwamba haya mareli yanayojengwa nione yanajengwaje, meli zinajengwa nione zinajengwa, hakuna changamoto nizitatue. Kwa hiyo wananchi, nilitaka niliweke hili vizuri ili tuweze kuelewana, lakini kikubwa ni kwamba hilo haliondoi kazi za maendeleo ya Ileje zisimame eti kwa sababu mimi sipo. Hilo mna hoja, yani kama linasimama hilo mna hoja kwamba kwa nini shughuli haziendi, na mimi nawahakikishia shughuli hazitasimama, bali zitakwenda kwa kasi na pengine kwa wingi zaidi. Pengine nitakuja kueleza baadaye. Baada ya kusema hivyo niseme nawashukuru mmekuja kunisikiliza, lakini mambo yangu ni machache sana. Mmoja ni kuja kueleza tumemaliza bunge, yapi ya muhimu ambayo yanawagusa wananchi tumeyasemea. Hilo ni la kwanza. La pili, kusikiliza kero za wananchi na zenye utatuzi tuzitolee utatuzi, na ndio maana nimeongozana na baadhi ya wataalamu, na mtaona kero zote mlizozieleza wataalamu hawa wapo, watazieleza zile ambazo watataka kutoa ufafanuzi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani na niwape hongera sana kwa kumchagua diwani jembe, diwani kichwa, diwani ambaye alipoeleza wote mmetembea humo kwamba kata anaifahamu, kwa sababu baada ya yeye kueleza zile changamoto inaonyesha amewawakilisha sana wanamlale. Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Na mimi nawahakikishia nitatoa ushirikiano kwa Mheshimiwa Diwani ili kuisaidia Ileje, lakini kuisaidia kata ya Mlale. Barabara tatu ambazo ni changamoto kubwa sana. Tuna barabara ambayo inatoka Ikumbilo kuja Mlale. Barabara imechoka, ni kweli imechoka sana, na tunajua ni sasa hivi ni barabara ya kiuchumi kwa wanamlale na wengi wanaotoka ukanda huu. Tuna daraja la mto huu, mto kati ya Ibezia na kijiji cha Yuli Mafumbo, ambao ni changamoto ya muda mrefu. Ukienda Ndola wanaliongelea hilo daraja, ukija hapo wanaliongelea hilo daraja. Lakini tuna daraja muhimu sana ambayo inaunganisha Ilanga na kijiji cha Namwango kule ng'ambo, kupita pale ambapo pia unaweza ukavuka ukaenda Chitete hadi Ikumbilo. Hizo njia mimi nilishazipita na zifahamu. Na barabara pia ya Chitete kwenda Ikumbilo nayo ni changamoto, ina changamoto kubwa sana. Nadhani haipitiki. Kwa hiyo ninazifahamu hizi barabara vizuri. Tulichokifanya na tunachotegemea kukifanya. Kwanza naomba mnisikilize vizuri. Nitaongea zaidi mambo yanayohusisha Mlale na si pengine wilaya nzima, kwa sababu mngependa kujua zaidi Mlale. Kitu kimoja ambacho tunakifanya na kazi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni kufungua nchi, kutengeneza miundombinu. Faida ya kuwa na miundombinu sahihi, rahisi na mizuri, kwanza unapunguza gharama yoyote ile inayohusiana na hiyo barabara, unapunguza bei za bidhaa, unapunguza nauli, unafanya magari ama vyombo vya usafirishaji visiharibike, lakini pia unafanya wananchi wasafiri kwa raha, lakini pia unafanya mizigo ifike salama.
Ukiwa na miundombinu mizuri. Leo ukipakia mizigo kutoka Mpemba kwenda Isongole hata mayai yatafika. Lakini zamani ukiwa na mayai 10 unaweza ukashangaa kwenye kikapu mayai yote ni takataka. Hiyo ndio faida kubwa ya miundombinu mizuri. Sasa nataka niwahakikishie kwamba kwa barabara hii inafanyiwa tayari, atakuja kuhakikishia hapa meneja wa TARURA, lakini tuna uhakika tarehe 9 mwezi wa 9 mkandarasi atasaini mkataba wa kuikarabati hii barabara kuanzia hapa mpaka Ikumbilo. Fedha tayari ipo, kwa hiyo hii barabara itakarabatiwa. Daraja hili la Ilanga na la huku tayari tumeshaandika, wataalamu wameshaandika kuiombea fedha ili ziweze kutengenezwa, tukieleza umuhimu wake. Na mimi nina uhakika katika kipindi si kirefu changamoto hii itaondolewa, na sababu itakayoondolewa ndio yale ambayo tumeyapitisha kwenye bunge. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa ya kuwa na fedha za kufanyia miradi hasa hizi barabara za vijijini. Ndiyo maana bunge lenu limekubali na kupitisha utaratibu wa kuongeza shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta ambayo mtu ananunua, na hiyo shilingi 100 itakayonunuliwa itakwenda kutatua changamoto za barabara, si barabara za vijijini tu. Na tunategemea pengine tutapata fedha kama bilioni 1 muda si mrefu kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo kupitia sisi waheshimiwa madiwani tutaangalia wapi hasa kwenye changamoto kubwa tuanze kutatua. Mimi nadhani pamoja na hilo lakini tayari kwa nafasi zetu tulizo nazo tumeshaandika proposal kwa maana ya kuomba fedha ya hili daraja na hili daraja. Na mimi nataka niwahakikishie daraja hili kwa mfano la kutoka hapa kwenda Ibezia ni daraja muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu tungependa leo watu wanaotoka Ndola, watu wanaotoka Ibaba wanakwenda huku hawalazimiki kupita huku chini Itumba, wapite hapa. Na ndio maana pia tarehe 9 hiyo inayoisema mkandarasi anasaini kuanza kupasua barabara na itakamilika kuanzia Ndola, Shuba, Ibaba. Sasa changamoto itabaki ni hapa ambapo ninaona tutakuwa bado hatujaifungua hii eneo. Kwa hiyo macho sasa yatakuwa ni hili daraja likamilike, mtu atoke Ibaba anapoenda Tunduma anyoshe. Na kwa kunyosha maeneo haya sasa ndio utakuta mtu anakunywa chai hapa, mtu ananunua hapa, wenye vimgahawa akina mama wanauza, lakini kutakuwa na magari mengi yanapita hapa. Yaani huo ndo mpango wa kuifungua wilaya, kuunganisha eneo na eneo. Sasa tunajua changamoto kubwa sana ya Ilanga kuunganisha na wenzetu. Mzee wangu ameongea vizuri sana. Naomba nikuhakikishie swala hili tunalifahamu, tumeanza kulifanyia kazi tayari. Mimi nadhani mtupe muda tu, lakini tunajua changamoto ambayo inapatikana. Lakini pia barabara kale ka barabara ka Chitete ambako nadhani kuna watoto wanashindwa kwenda kusoma, pia tarehe 9 nadhani tutafungua, tutaanza pale tunapotengeneza kuanzia mwezi wa 9 pale patakarabatiwa. Kwa hiyo kwa maana ya barabara hizi tatu nina uhakika zitapata ufumbuzi wa haraka, kwa sababu tunatambua, hatupendi sana tuseme kesho kwa vita ambavyo bado, lakini tunajua iko kwenye hatua nzuri. Hizi nazo zisema nina uhakika 100% itakuwa hivyo.